Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. Naona swali nzuri hapa likiulizwa ati asking, I am a lady, can a man host me if we are not related and vice versa? Kizungu kizungumkuti. Hii accent yangu ya Kenya ilikataa kutoka hata kama nimekuwa hapa Marekani miaka 3, si unaona? Niko almost kufika, yeah, nimekuwa 3 years, yeah. Is it 3 years? Yeah, 3 years sasa. Yeah, so hakuna sheria ambayo imesema usihostiwe na single person. Hakuna sheria ambayo imesema usihostiwe na anybody unataka awe mzungu ama Mwafrika. Unajua by the way, watu wengi udhania tu ni Waafrika tu wanaweza kuhost. Hapana, hata ukipata mzungu anaweza kuhost. The only requirement for a host ama anybody willing to host you ni akuwe ana file tax. Unaona kama saizi ni tax year. By the way, tax inafaa kufungwa April 15. Leo ni lini? Leo ni Saturday, nimepost hii video ni April 13. Ni kama sijui ni leo leo tu. Ni unaona? So tax inafungwa April 15. So mtu mwenye anafaa kukuhost anafaa kuwa ana file tax, na pia kuna ile kunaangalia household income. Unaona? Tuseme msee kama mimi income yangu for example ni amount X, siwezi kuja hapa kudisclose. So mtu kama mimi by the way income yangu haiwezi nikubali ni host mtu watu wawili, hapana. Ati tuseme kama wewe ni wewe na bwanako, mimi siwezi host couples because wataangalia hata kanyumba Kenya mimi nakaa nime rent roommate. Washida huyu jamaa na rent roommate ataweza aje kuhost couples? Hapana. Kwa hivyo kama wewe ni couple, mimi siwezi kuhost. Tuseme mtu single, mimi to be honest, mimi I can only host a single person, si unaona? So mimi mtu income yangu haijaniruhusu ni host. Ni host nini? By the way, unaweza pata host hapa America. Unajua watu wanaulizaga nitatafuta wapi host? Niliwaambia host ulizia watu. Kama wewe hujui kitu sio kumaanisha huyo jirani yako hajui. Kuna mambo mengine si ya kunyamazia. Host ulizia kanisani, ulizia wasee. Hiyo kanisani ulizia wasee, kazini mwenu ulizia wasee, social media enda utafute Kenyans in America, talk to them, enda inbox zao wa reply wasi reply. I know wengi ni wanajisikianga sana, wengi wanajisikianga wataki ku reply, si unaona? But at the end of the day mimi niliwa text wote, ukiangalia hata wengine walikuwa wanakuja kujibu text yangu time mimi niko Marekani. Yaani nilishapata host na nikakuja America ndo msee ana maybe ni guilty. Anasikia ai nimependezwa na huyu jamaa venye anafanya, sasa nataka nimuongeleshe, sijui nitamwanza wapi. Akienda inbox anakuta message nilimtumia nikiwa Kenya. So kupata host wewe ulizia tu people, ask anybody, ask everyone. At the end of the day niliwaambia huwezi shida green cards ukose mtu wa kukuhost, si ndio? Yeah, so ukipata host, ukienda pale kupeleka host document ambazo niliwaambia ni tax transcript, form I-134 inaitwa affidavit of support, hiyo form ambayo hiyo affidavit of support ni host wako anakujazia kusema atakusimamia, atakusponsor by the way. Juu kukuhost ni jambo moja kukaa kwake na kukusponsor kwamba in any case unaweza kuja hapa ugojeke kabla upate medical insurance na kazi, anaweza kugharamikia na kukusimamia, unaona? By the way, mahost, unaona? Si acha niache kusema hivyo juu hiyo itastua mahost, hapana. But unaona ni mzigo by the way, kitu kikuja hapa host wako wale mnasikiaga ati mnafukuzwa na host. Kama alisign hiyo affidavit of support, hata unaweza enda kumstaki by the way, because at the end of the day alisign na akasema anachukua mzigo wa kukusimamia. So umekuja hapa 1 month hujui mtu ati host wako anakufukuza. By the way unaweza mstaki na atapelekwa baya sana. Alisign hiyo affidavit of support kusema aje? Kusema atakusimamia, si unaona? Yeah. So hiyo yote nimeongea just to know about host. So wanaangalia host income. Host income tuseme ningekuwa na pesa fulani, tuseme kama mtu ana 20 30,000 a year annually, tuseme 30,000 40,000, huyo ni mtu ambaye anaweza host single person 50,000. Na pia wanaangalia huyo host wake kama ako na dependents wake. Juu huwezi niambia ni mzee ako na watoto wanne na bibi au ni wa dependent sita ana 50,000, alafu niambie wewe unakuja na spouse wako na watoto wako, hiyo lazima hiyo host documents zake zitakataliwa. Juu hiyo itakuwa a family of 8 10 people in a one bedroom condo. Si unaona? So in short, hata ukipata host ni vizuri Mungu akupee host mwenye ako na uwezo, but juu wewe huwezi ujua uwezo wa host, ndio maana kama unaweza angukia kupata backup host ni poa. In any case utapeleka documents za huyu host one zikataliwe, utakuwa na za host 2. Unaona? So yeah, haina shida kuhostiwa na single person, but as mnajua kama wewe uko hapo Nairobi, tuseme wewe ni demu unaishi hostel ama unaishi ka bed sitter, unaweza host jamaa single kutoka huko kwenu ushago? That is the biggest question. Na ukimhost kutaenda aje, unaona?
Si unaona? So at the end of the day nimesikia story kama hizo kwenye single person aliweza kuhostiwa na another single person, but stories zilikuwa kama hivi. Kuna story ya kwanza nilisikia demu akilalamika.
Head to your pickup on East Princess Anne Road.
Kuna nini moja nilisikia demu akilalamika ati venye alikuwa anatumiwa, alihostiwa na jamaa single, jamaa akamtekea advantage akamtumia vibaya. Na ni ukweli because at the end of the day naonaga some circumstances ni sisi tunajipelekea. Unajua kama tuseme umehostiwa na single person katika bed sitter. Unajua bed sitter either akwambia utalala kwa kiti ama juu mkilala hiyo kitanda moja na ni mtu hujuani na hamjaoana, ulale kwa kiti bed sitter. Yani mimi hata sionagi bed sitter hata haina difference. Ukiwa kwa bedroom ndio sitting room. Ati hata amelala kwa hapa kwa kiti, kitanda iko hapa, si unaona? So kuna day moja nilisikia story yake akisema alitumiwa vibaya sana na huyo jamaa na regret juu jamaa alitake advantage ya venye huku majuu jamaa labda hana dem ama hana bibi, so jamaa anatumia huyu dem unaona? Kuna mwingine naye dem alikuja na positive comment kusema yeye alihostiwa na single person akaenda up kuwa bibi ya huyo jamaa. Na ni ukweli, unaweza kuta ni wale majamaa juu hapa America I know some single people wamekosa nini? I know some single people wamekosa couples, wamekosa watu wa kuoa. I know some of them na hawataki kuimport shida yao. Si niliwaambia one of the guy ako over 30 ni naa sana, he is making it. But ukimuuliza hana dem, alikuwa anajaribu kudate date dem mwingine wa Haiti hapa, sijui ni nini kulienda tena wakaachana. Ukimwambia stories za kuleta Kenya hataki. Ukimwambia wale mademu wako hapa Amerika anasema kama hauna makaraju, kama wewe ni student, anaona kama ni red flag. So jamaa kama hiyo kumsaidia ni ngumu. So nilisikia story kama hiyo, jamaa single alihost dem single wakaenda up kuoana. So it matters. So to finalize my video, ukihostiwa na mtu single, be ready, ujue ni mtu type gani. Be ready kama si, ni mtu hujui, ujua tu na kwa kwanza muulize kama ni anaishi one bed, because sidhani hapa kuna mtu single America ati anaishi two bedroom akiwa single. Hakuna, wanaishi one bedroom na wengi hata sio one bedroom, wanaishi two studios na ma roommates, unaona? So ukihost na mtu single na anaishi studio, we be ready, omba Mungu wako tu akuwe ni msi anajielewa, msi discipline, msi ambaye mse mwenye ana respect, atakurespect, hata kuja kukufanyia nini, kukutumia. So we omba Mungu upate msi hata kuja kukutumia. Juu at the end of the day hapa Marekani most of the time I know some people gonna take advantage of you guys. So kama utapata host ambaye ni family, I would highly prioritize uende na hiyo family. But ukikosa host family, siwezi tena kuadvise ukose visa because ati hautaki kuhostiwa na huyu single person. Wewe omba Mungu tu azuie huyu jamaa na amfunge na anakuwa na self control, si ndio? So I wish you all the best and God.